Naam, karibu tena na tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Ulikuwa naye Amari Dutch katika Semavyo Magazeti, na sasa ni wasaa wa Jahara. Hapa tunajadili mada kadha wa kadha kuhusiana na siasa, kijamii, kiuchumi, hata kiutamaduni pia. Na leo Oktoba 2 tunajadili mada isemayo nafasi ya taasisi zisizo za kiserikali, kwa kimombo wanaita NGO, yani Non Government Organization, katika kumkomboa mwanamke. Katika jamii wanawake wameonekana na matatizo mengi sana, na ndio maana kuna asasi ama taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha na kumuelimisha ama kumsaidia mwanamke kwa namna moja ama nyingine. Na hii leo nimepata bahati ya kutembelewa na mgeni Violet Konyani. Yeye ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inayofahamika kama Nyumba ni Mwanamke. Basi yeye atatueleza taasisi hii inahusiana na nini, lakini pia Nyumba ni Mwanamke inajihusisha hasa na vitu gani. Karibu sana Violet katika studio za Mlimani, na tumefurahi sana kuungana nawe katika kipengele hiki cha Jahara.
Asante sana.
Hongereni kwanza kwa kazi.
Nashukuru.
Moja kwa moja tuambie kwamba leo ni siku ya pili tu kwanza tangu tumeanza mwezi. Sio mbaya sana nikikutakia heri ya mwezi mpya.
Kwa kweli nashukuru sana maana mwezi mpya wanasema ukiingia kwenye mwezi mpya ndio unakupa mwanga wa kumalizia miezi hiyo iliyobakia sasa.
Kwa kweli tumebakiza miezi miwili tu kumaliza mwaka he.
Ni miwili tu. Tuna Novemba, Disemba, mwaka unakuisha.
Kwa hiyo mtazamaji, kama ulikuwa na mipango mingi na bado hujaitekeleza, inatakiwa uanze kwenda mchaka mchaka.
Inatakiwa ujikague. Na ujikague pia.
Maana muda umeshakuwa si rafiki. Tuambie kwanza, Nyumba ni Mwanamke ni taasisi wote tunafahamu, lakini inajihusisha na nini hasa?
Ndiyo. Ndiyo. Nyumba ni Mwanamke ni taasisi ambayo inajishughulisha na kutoa elimu kwa mwanamke, elimu ya kujitambua, ili mwanamke aweze kusimama kiuchumi na kijamii pia. Yeah.
Kwa nini mwanamke?
Mwanamke ni eneo ambalo kwa kweli wanawake tuko chini, tusikatae. Yaani ni kitu ambacho kinaonekana. Yaani tumekuwa ni watu ambao tumeishi kwa hofu sana. Na nadhani pia ni kwa sababu labda ya dhana ya utegemezi. Tumekuwa tukiona kwamba hatuwezi kufanya vitu vikubwa, hatuwezi kufika mbali. Na ndio maana unaona wanawake wengi ambao wako kwenye nafasi ya juu, sio wengi, ni wachache. Kwa sababu wengi wanaona kwamba zile nafasi kama sio za kwao, au zile kazi zingine kubwa kubwa sio za kwao, au kumiliki uchumi mkubwa sio wa kwao, kitu ambacho sio. Kwa hiyo ndio maana taasisi yangu ikaamua sisi tujishughulishe na kuwaelimisha wanawake kwamba inawezekana, hakuna kinachoshindikana.
Sasa labda mliona nini? Mliona mwanamke anakwama wapi mpaka mkaanzisha taasisi hii ya Nyumba ni Mwanamke?
Tuliona mwanamke ni mtu ambaye ametawaliwa sana na hofu na utegemezi, hasa utegemezi. Yaani kwa asilimia kubwa wanawake ni wategemezi sana. Vitu vingi anaona hawezi, yaani lazima asaidiwe. Unakuta saa nyingine hata kunyanyua tu kitu akiona kizito mwanamke hawezi kukinyanyua. Atatafuta tu hata kaka yuko pale, kaka naomba unisaidie kunyanyua. Yaani ni tayari tuna ile dhana kwamba siwezi kufanya. Kwa hiyo ili kuwaondoa huko tukaona hapana, ni lazima tusaidiane, ni lazima tuelimishane kwamba mwanamke lazima hofu imuondoke, wivu, uvivu, yani vile zile changamoto ambazo wanawake zinawafanya wasisonge mbele kuendelea kuwa nguvu.
Tusalie hapo hapo kwenye Nyumba ni Mwanamke. Umesema mmeona changamoto nyingi sana kwa mwanamke kutokana na dhana ya utegemezi.
Yes.
Wanawake wengi wanaona hawawezi kufanya vitu fulani, hata kunyanyua vitu hawawezi. Kwa nini taasisi yako umeamua kuiita Nyumba ni Mwanamke? Maana dhana yako ni pana, lakini kwa nini nyumba?
Kwa nini nyumba ni mwanamke?
Ehe.
Unajua mwanaume ana uwezo wa kujenga nyumba, eh? Akajenga nyumba yake ikapendeza, ikawa nzuri kabisa. Lakini mwanamke ana uwezo wa kuifanya ile nyumba ikawa nyumbani. Mnafahamu hilo? Yes. Kwa hiyo mwanamke ataibadilishaje nyumba yake kuwa nyumbani? Mwanamke ataibadilisha nyumba yake kwa kuwa nyumbani, kwa kutengeneza hofu ya Mungu pale nyumbani, kwa kuwa mama mzuri pale nyumbani, kwa kutengeneza jamii iliyo bora, kwa kuleta kitu nyumbani. Uchumi pia unaweza ukatokana na yeye, sio lazima baba tu alete uchumi. Kwa hiyo mwanamke ukisimama, ukiwa na uhuru wako wa kiuchumi, ukiwa na hofu ya Mungu, ukijua kuishi vizuri na jamii yako, ukijua kuwa na mahusiano mazuri na familia yako, kwa vyovyote nyumba yako lazima itakuwa nyumbani.
Hongereni sana.
Asante.
Mtazamaji, nimeketi hapa na Violet Konyani. Yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya Nyumba Ni Mwanamke na wanajihusisha na kumwelimisha mwanamke kuhusiana na masuala mbalimbali. Violet, tuambie sasa mnatumia mifumo gani kuwaelimisha wanawake, mnawafikia vipi?
Aha. Wakati mwingine huwa tunafanya mikutano mbalimbali, tunawaita, lakini sisi kama taasisi ya Nyumba ni Mwanamke tulikuwa na kampeni ambayo imeisha mwezi uliopita na itabidi iendelee, maanake wanawake wanazidi kuiomba sana. Tulikuwa na kampeni ya Nyumba ni Mwanamke mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo tulikuwa tunatembelea vikundi vya wanawake, hata tukikuta wanawake watano, hata tukikuta wanawake watatu, tulikuwa tunakaa nao kuwauliza wanafanya nini, wanafanyaje fanyaje, wanakwama wapi na kwa nini wanakwama. Nilikwenda Morogoro, nikatoka Morogoro nikaenda Dodoma kwa ajili ya kufanya hiyo kampeni. Nimerudi Dar es Salaam, nilifanya mwezi mmoja tu, lakini nimeona uhitaji ni mkubwa sana, napigiwa simu mikoani, wapi wapi, kwa hiyo bado wanawake wana uhitaji. Kwa hiyo nadhani hii kampeni itaendelea kusaidia kuwapa elimu mbalimbali
Sasa ni vikundi, wanawake wana vikundi vingi, vikoba, sijui wa mama nini, ni vikundi vya namna gani ambavyo nyinyi mnavitembelea?
sana. Yes, ndio. Natembelea vikundi vyote vikoba, wakiwa na vikundi vyao vya kusaidiana katika shida na raha. Wengine hata hawana vikundi, wenyewe wanaamua tu kujiorganize, wananiita madam, tuna kitu moja mbili tatu, naenda na washauri, tunashauriana wote, tunasaidiana, tunafanyaje ili kupunguza au kuepuka hizi changamoto ambazo tunazo ili tuweze kwenda mbele zaidi.
Labda Violet, umeniambia wewe ni mwalimu pia, najiuliza unawezaje kufanya hivi vitu vyote?
Yes, mimi ni mwalimu.
Una taasisi na huku tena unahitajika shuleni, lakini pia hawa watu wanakutafutaje mpaka wakakupata mpaka nje ya Dar es Salaam?
Unaenda kazini. Asante sana. Mara nyingi ni huwa nasafiri nje ya Dar es Salaam ninapokuwa likizo. Kwa mfano tulifunga ile likizo ya midterm, nikafanya kazi zangu, nilipomaliza kazi zangu basi nikatumia siku zangu zile tatu ambazo zilibakia kufungua shule, nikasafiri, nikaenda Morogoro, nikaenda Dodoma, nikaweza kuwaelimisha wanawake. Kwa hiyo natumia, na ninapokuwa Dar es Salaam mara nyingi nazifanya nikiwa ni weekend, Jumamosi na Jumapili nafanya kazi zangu.
Labda kwenye hiyo elimu ambayo mnatoa kuna gharama yoyote?
Kwa sasa hapana, bado hatujaanza kuwalipisha watu labda au tunajitolea kwa ajili ya wanawake.
Labda saizi wanawake wengi wamekuwa wanalalamika, ukiangalia hasa kwa upande wa vijana.
Ndiyo.
Kwanza kabla ya hilo swali, Violet, tuambie ni rika gani ambalo mnatoa hii elimu? Labda ni wanawake wale tayari ambao ni wamama kabisa, ama mnaanzia kwa kijana mwanamke kama mimi? Ni rika gani ambalo mnaanza nalo?
Tunaanzia kwa wasichana. Kwa sababu msichana ndo tunategemea atakuja kuwa mama baadaye. Kwa hiyo tunaanza kwanza kuwaelimisha hawa wasichana ili sasa na wao wasije wakakutana na changamoto zile ambazo na sisi tulikutana nazo, tukajikuta sasa tunatumia nguvu sana kufanya vitu vyetu. Kwa hiyo tukianza kuwajenga hawa wasichana, tunategemea kuja kuwa na mama wazuri baadaye. Kwa hiyo mimi huwa pia naongea na mabinti na naongea sana na wakina mama.
Sasa elimu ambayo tayari mmeshaanza kutoa, unapigiwa simu mikoani na nini, unaona kuna mabadiliko yoyote baada ya kutoa elimu?
Ndiyo.
Maana tunategemea matunda baada ya kutoa elimu.
Wapo wanawake wanabadilika sana. Kwanza mimi hii taasisi yangu kwa asilimia kubwa naifanyia sana kwenye mitandao, Facebook na Instagram. Kule mtu anakupigia simu anasema, madam, labda uliposti kitu fulani kimenigusa. Unaongea naye, unaambia una shida gani, unamuelezea akiwa kule mbali na unaona kabisa na anakupa feedback. Mwingine kuna mama mmoja nilimhudumia akiwa Mwanza. Yule mama alikuwa hafanyi biashara, hafanyi chochote, lakini ana changamoto nyingi sana. Lakini nilivyojaribu kuongea naye juzi juzi akawa amenipa feedback akasema nimeanza kufanya biashara ndogo ndogo na nimeanza kuona mabadiliko. Kwa hiyo naona wapo ambao wanaipokea vizuri, wanaifanyia kazi na wanaanza kusimama kwa miguu yao pole pole.
Mbali labda na ushauri ambapo mnatoa elimu, tuzungumzie kwa sekta ya uchumi, manake hii imekuwa changamoto hususan kwa vijana kama sisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengi tunalalamika kwamba ajira hakuna, fursa hakuna. Ni kitu gani ambacho mnajaribu kuwaelekeza wasichana wenye umri ambao wanaelekea sasa, tunatarajia watakuwa wamama wa baadaye, katika kuona jicho la fursa ili waweze aidha kujiajiri ama kupata fursa ya ajira kwenye taasisi kama za kwenu?
Baadaye ndiyo. Kwanza lazima vijana watambue kwamba ajira hakuna. Yaani hilo liko wazi. Ajira sasa hivi ni chache sana na zina, yaani ushindani ni mkubwa, hakuna. Mimi nafikiri wengi wafikirie kwa nini umezaliwa?
Kwa nini umezaliwa? Kwa nini uko duniani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mtu amempa karama yake. Ni vizuri sana kujua kipaji ulichonacho, ukakitumia kipaji chako ili kiweze kukuingizia kipato. Tunaona vijana wengi sana ambao hawajasoma, wana elimu ndogo sana, lakini wanafanya vitu vikubwa sana.
Mhm.
Tuna wanamuziki ambao wamefanikiwa, wana elimu ndogo sana, lakini wanafanya vitu vikubwa sana. Ni kwa sababu wamejua kusudi lao. Kwa mimi nawashauri sana vijana watambue makusudi ambayo wanayo, wafanyie kazi vile vitu ambavyo wanavyo, basi wataweza kusimama kwa miguu yao.
Mhm.
Na ukitaka kufanya kitu watu wakakuona, ni lazima utoke. Ukifanya watu watakuona.
Mhm.
Nitakuona Fei, nitaona unafanya kazi, nitasema mimi na taasisi lakini na bado labda na majukumu mengi. Lakini Fei yuko pale, anaweza akanisaidia kufanya kazi zangu mimi nikiwa nafanya shughuli zingine.
Mhm.
Ni kwa sababu umeonekana.
Mhm.
Lakini sasa ukikaa na mtu asikuone kwamba wewe unafanya nini, hakuna atakayekupa kazi.
Mhm.
Kwa hiyo vijana wajue tu kwamba mtaji kwanza wewe mwenyewe ni mtaji tosha.
Mhm.
Mtaji wewe mwenyewe ni mtaji wa kutosha kabisa kuweza kusimama kwa miguu yako, kuweza kufanikiwa kwenye maisha.
Mtazamaji, Madam Violet anatuambia kwamba we mwenyewe ni mtaji. Kikubwa ni kujitambua kwanza, una kipaji gani, lakini pia unaweza kufanya nini. Hiyo tu haitoshi, baada ya kutambua lazima ufanye ili uonekane ili na watu wengine pia wakuone.
Yes. Wakuone. Ndio.
Vai, kuna watu vijana wengi pia wako vyuoni, wanafunzi hawajamaliza, lakini bado tunategemea sasa hawa ndo kundi ambalo litakuja katika jamii baadaye.
Ndio.
Labda uliwafikiriaje vijana wa kike ambao wako vyuoni katika kuwafikia na hii kampeni yako ya mtaa kwa mtaa?
Mtaa kwa mtaa. Kwa vijana ambao wako vyuoni, tunaweza tukawafikia kwa sababu sasa hivi kampeni ya nyumba ni mwanamke mtaa kwa mtaa inafanya sana na wanawake ambao wako kwenye vikundi.
Mhm.
Tunaweza tukaandaa pia program nyumba ni mwanamke, chuo baada ya chuo, tukawatembelea vyuoni, tunawapa elimu ili na wenyewe waanze kujitambua kuanzia wanapokuwa chuoni.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna vitu vingine unaweza kufanya kuanzia chuoni ukafika mahali hata usiajiriwe.
Mhm. Mm.
Jana nilikutana na binti mmoja anasoma Mlimani nadhani.
Mhm.
Kuna vitu alikuwa ananisaidia. Kuna mtu tu aliniunganisha naye akasema binti kuna vitu huwa anafanya mambo ya consultation, kuna kitu nilikuwa nakihitaji.
Mhm.
Hajamaliza chuo bado, lakini ameshaanza kufanya. Na akaniambia, yani madam, natamani nikimaliza chuo niwe na taasisi ambayo inafanya hivi vitu.
Mm.
Kwa hiyo amejitambua toka akiwa chuoni.
Chuoni. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukapanga pia nafasi ya kuweza kuwatembelea hata kama tunabanwa.
Mm.
Unajua kipaji, ukishakuwa na kipaji uchoki, huwezi kulala.
Mhm. Mm.
Tukawatembelea, tukawa tunaendelea kuwapa elimu, lakini pia na wenyewe waendelee kujifunza, kwa sababu unapokuwa pale shuleni hudhuria seminars.
Mm.
Semina sasa hivi zimekuwa nyingi sana. Sema sasa mabinti wengi wamegeuza semina kama fashion.
Mhm.
Yaani kwamba nimehudhuria hiki, nimehudhuria semina ya mtu fulani, labda nimeenda nimemsikiliza Aunt Sadaka, labda nimeenda nimemsikiliza Hilda Kisoka, labda yani wanawasikiliza wale watu ambao wamefanikiwa. Lakini je, baada ya kusikiliza, what next? Hiyo nayo ni changamoto kubwa sana.
Mhm.
Kwa mabinti wengi wanazunguka tu kwenye zile semina bila kuchukua hatua. Kumbe unatakiwa kuanza kuchukua hatua toka ukiwa chuoni. Hata biashara, kama unapenda kufanya biashara, kuna biashara zinafanyika chuoni.
Mhm.
Kuna watu wanauza stationaries chuoni.
Mm.
Mtu badala ya kwenda kununua kitu stationery ya mbali, ananunua akiwa shuleni. Hebu fikiria ukiwa chuo umeshaanza kuuza peni, umeshaanza kuuza notebook, umeshaanza kuuza sijui nini. Mwisho wa siku unakuja kumaliza chuo tayari una stationery yako kubwa tu.
Yeah.
Utatamani tena sasa kuanza kufukuzana na ajira za mheshimiwa.
Kuanza kupeleka sijui CV na nini.
Mara unahangaika leo na CV huku, leo CV huku. Tayari umeshatoka pale, umeshajiwekea misingi yako ambayo ni imara sana na ukafika mbali zaidi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tutawafikia.
Nadhani hilo litakuwa ni suala ambalo lina mashiko sana katika jamii, kwa sababu nadhani kilio ni kikubwa sana kwa vijana kutokutambua wanataka nini kwa wakati gani.
Nafasi gani wanataka nini?
Tusalie hapo kwenye uchumi kwa upande wa wanawake wa mitaani, wana vikoba sawa, wana nini, lakini wamekuwa wanakumbana na changamoto nyingi sana. Ukitembea huku utasikia huyu ameiba hela, kikundi chetu kilianza tukafanya labda kwa mwezi mmoja miwili, tukaacha kutokana na wengine hawarejeshi pesa. Mmekuwa mkitumia njia gani kuwaelimisha wanawake katika matatizo kama hayo, hasa pale ambapo wanajitahidi kujiinua lakini kuna vitu vinakuwa vinawakwamisha? Mnawasaidia vipi kutatua changamoto kama hizo ili angalau waweze kupiga hatua?
Kwanza wanawake lazima watambue kwamba vikundi vingi sio fashion.
Huwezi kuwa mwanamke una vikundi vitano, una vikundi sita, una vikundi saba na vyote unavihudumia.
Mhm. Mhm.
Ndio matokeo yake yanakuja hapo. Mwisho wa siku utaenda kwenye kikundi cha watu, utaiba pesa. Unakuta mwanamke ana vikundi vinne, vyote vina lengo hili moja, kuweka akiba, kukopa, kufanya shughuli zako.
Mm.
Sasa kwa nini usiwe na kikundi kimoja ambacho unakimudu, unaweka pesa yako pale, unaikopa, unaenda kufanyia vitu vingine, vile vitu vikazaa ukarejesha, kuliko kuwa na vikundi 10, matokeo yake unakopa hapa unahamishia kikundi hiki, ukikopa hapa unahamishia kikundi kingine, ukikopa hapa unahamishia kikundi kingine.
Mhm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku huna kitu cha maendeleo utakachokifanya. Zile hela zote zinaishia kwenye kukopa na kurejesha.
Mhm.
Ehe, hilo la kwanza. Lakini la pili, tunawasaidia pia kujua elimu ya fedha. Wanawake wengi hawajui elimu ya fedha, hawatambui kwamba fedha ni kitu gani, nikiipata natakiwa nifanye nini, nitumie kiasi gani, niweke akiba kiasi gani.
Mhm.
Kwa hiyo hilo nalo tunajitahidi sana kuwaelimisha kwamba unapoipata pesa yako unaitumia kwenye nini.
Mhm.
Sisi wanawake tuna changamoto kubwa sana. Unaweza ukapata hela leo ukaenda ukanunua vitu vingi ambavyo hata havihitajiki.
Mhm.
Kuna wanawake wanashinda Kariakoo kule kila siku, yaani anaona tu ni lazima aende Kariakoo, anatembea na pesa nyingi.
Mm. Eh.
Nakumbuka kuna siku kuna mtu nilimwambia mimi siku hizi sipendi kabisa kwenda Kariakoo. Akaniambia upendi kwenda Kariakoo labda kwa sababu uko na standard fulani ya maisha. Nikamwambia no, sina sababu inayonifanya niende Kariakoo kwa sababu sina pesa ya kwenda kutumia.
Mhm.
Nitakwenda Kariakoo kama nahitaji, labda nataka t-shirt.
Mhm.
Nitakwenda na pesa yangu ya kununua t-shirt Kariakoo. Nitanunua t-shirt yangu, nitaondoka. Nitakwenda Kariakoo labda kwa sababu nahitaji labda jaba la maji. Kwa hiyo nitachukua pesa yangu nitakwenda Kariakoo kununua jaba la maji, nitarudi nyumbani. Lakini sasa wanawake sisi tuna tabia, ukishapata hela unaenda Kariakoo.
Mhm.
Yaani tu umeipata unaenda Kariakoo, labda utanunua hiki, utanunua kile, utanunua hiki, utanunua kile. Mwisho wa siku saa nyingine mwingine anakwenda na hela ya mkopo. Amekopa hela anakwenda labda Kariakoo kuchukua biashara. Akifika Kariakoo, kabla hajaenda kuchukua vitu vya biashara, ameliona dela.
Mhm.
Amechukua dela. Amepita huku, kabla hajafika kwenye mzigo wa biashara ameona kiatu kizuri, amechukua kiatu. Yaani mwisho wa siku anajikuta hata ile hela ambayo alitaka kununua vitu vya biashara tayari ameshaipunguza, kwa sababu hana malengo ya mbali. Na biashara ambazo tunazifanya wanawake sisi tunafanya tu hapa hapa, hatutaki kukua.
Mhm.
Na ndio maana unaona hata ile hela yako nikiitumia hivi, nitasave kiasi fulani, nitafanya biashara kwa udogo.
Mhm.
Kwa hiyo elimu ya fedha inahitajika sana. Wengi elimu ya fedha inatupiga chenga.
Mhm.
Hatujui thamani yake, hatujui tuitumie vipi, hatujui tuweke akiba kipi, hatujui tutumie kipi.
Mhm.
Ni changamoto. Kwa hiyo tunawasaidia pia kuwapa elimu ya fedha.
Mhm. Ukiachana na hizo changamoto za uchumi na kama ulivyoelezea namna ambavyo mnawasaidia, wanawake wamekuwa na malalamiko mengi pia kama unyanyasaji wa kingono, masuala ya kijinsia, mambo ya kijamii pia, labda kutokuaminika na jamii kwamba hiki kitu mwanamke hawezi kukifanya. Nyinyi kama taasisi mnalitazamaje hilo?
Ni changamoto. Ni changamoto kubwa sana kwa sababu wanaume wengi wanadhani mwanamke unapomsaidia ni lazima labda akupe mapenzi kama zawadi. Ehe, kitu ambacho wanawake wengi wamekuwa wanakumbana nacho. Lakini mimi wakati mwingine nafikiria ni wewe mwenyewe tu mwanamke. Unajua saa nyingine unaiona wapi ndoto yako? Ndoto yako ni kubwa kuliko changamoto zote unazokumbana nazo huko mbele. Ukiithamini ndoto yako, utapambana kwa kadri unavyoweza ili uweze kuifikia ndoto yako. Kwa hiyo sisi wenyewe wakati mwingine tunajirahisisha, tunakubali saa nyingine kuingia kwenye matatizo mpaka inafika mahali unajikuta unanyanyasika. Pamoja na kwamba wakati mwingine ni kweli tunanyanyasika, lakini je, anayekunyanyasa anakunyanyasa kwa nini? Umejitetea? Umempa elimu? Unajua faida yake? Unajua hasara zake? Unatamani kuwa nani? Ukishajitambua vitu vingine unaweza ukaviepuka sana.
Mhm.
Kwa hiyo ifike mahali wanawake wasijenge sana ile kwamba labda nitanyanyasika kijinsia au huyu ananinyanyasa. Hapana, simama kwenye nafasi yako.
Mhm.
Lakini pia niwatie moyo, wapo ambao kwa kweli walipitia manyanyaso sana kiasi kwamba wanashindwa hata kufanya vitu vingine, wanaona nikifanya tu naweza nikapata labda unyanyasaji fulani. Yaani usijihukumu kwa historia. Kama kuna mwanamke ambaye alishawahi kupitia hali hiyo, basi hiyo ilishapita, lakini ana uwezo wa kutoka pale na kwenda kufanya kitu kingine zaidi. Na ukionyesha umebadilika, na jamii nayo itakuheshimu na itaheshimu mabadiliko yako na utasimamia ndoto zako.
Mhm.
Yeah.
Shukrani sana. Sasa mmekuwa mkiwapa elimu juu ya masuala kama hayo, labda washtaki au wafanye nini? Mmekuwa mkitumia mfumo gani kuwasaidia?
Lazima. Lazima kuwapa elimu, kwa sababu wasiposema, usipopaza sauti hakuna atakaye kufahamu kama una shida. Ukipata unyanyasaji ni lazima usimame, ni lazima uende sehemu husika, ukatoe tatizo. Kuna mahakama zinashughulikia migogoro ya mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Wanawake wanapaswa kusema kama umenyanyasika, nenda sehemu inayostahili, nenda kashtaki, nimenyanyasika hivi na hivi. Watu wanaweza kusaidia, wakusaidie. Ukinyamaza utaendelea kunyanyasika. Kwa hiyo kikubwa wapaze sauti zao, waseme pale ambapo wanapata hizo changamoto za unyanyasaji.
Taasisi yako imekuwa na mafanikio makubwa sana.
Ndiyo.
Unapigiwa simu mikoani na wapi? Labda wakati unaianzisha, sawa, kama ulivyotuambia uliona changamoto, wanawake wana changamoto nyingi, lakini mpango wako ulikuwa ni kuwafikia wanawake wangapi na mpaka saa hizi mmeshawafikia wanawake wangapi?
Kwa kweli mpango wangu ulikuwa ni kuwafikia wanawake wengi sana. Na sasa hivi siwezi nikaweka idadi kamili nimewafikia wanawake wangapi. Nimewafikia wanawake wengi kwa kiasi fulani, kwa sababu taasisi yangu kwanza haina muda mrefu. Ndio kwanza ina mwaka mmoja tu. Kwa hiyo bado naendelea kuikuza. Na katika kuikuza kwake, nimeweza kufikia wanawake wengi, 1000 na zaidi wanaweza wakafika.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji, hii ni Jahara na leo tunajadili mada inayosema nafasi ya taasisi zisizo za kiserikali katika kumkomboa mwanamke, na leo tuko na Violet Konyani. Yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya Nyumba ni Mwanamke, ambao hasa wanajikita katika kumwelimisha mwanamke kuhusiana na masuala mbalimbali na changamoto ambazo mwanamke katika jamii anakuwa anakumbana nazo, hivyo wanamuelimisha kwa namna moja au nyingine. Turudi katika suala la mitandao ya kijamii.
Ndiyo.
Wewe umesema nguvu kubwa ambayo unaipata kuiendesha taasisi yako ni nguvu ya kijamii, na mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunarudi kwa upande wa vijana. Vijana tuna shida shida nyingi kidogo. Tumekuwa tukitumia mitandao ya kijamii labda kuangalia vitu ambavyo unaweza kukuta vijana wengine hata hii taasisi hawajui kama iko Instagram.
Wengi.
Tunaangalia vitu ambavyo huenda kwa namna moja ama nyingine havitujengi. Unaweza kuwa na ushauri gani kwa vijana kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii? Kwa sababu wewe umeshatumia mitandao ya kijamii Facebook na Instagram na umeshapata mafanikio makubwa sana.
Ndio, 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 ndio.
Lakini wengi tunamaliza vifurushi vyetu kwa kuangalia vitu ambavyo huenda havina manufaa na havitujengi.
Yaani kabisa, yani ni kitu ambacho huwa kinanisikitisha sana. Juzi juzi kuna binti moja alinifuata DM. Akaniambia, "Madam, nimekufollow siku nyingi sana, lakini hujanifollow back." Nikamwambia sio kwamba sija kufollow back kwa sababu sikupendi, hapana. Nimeangalia page yako, sijaona nitakachoweza kujifunza kutoka kwako. Labda uniambie unatamani nini ili na wewe, kwa sababu una follow watu wengi na wenyewe wakufollow. Vijana wengi wanakuwa na sijui ni elimu ndogo au ni uelewa mdogo. Anaweza akashinda kwenye mtandao kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hana cha maana alichokiingiza. Na anatafuta tu followers au na yeye ana follow tu watu. Mimi huwa nawaambia hivi, wewe umefollow watu 5,000. Kweli hao watu 5,000 kuna kitu unajifunza kutoka kwao kweli? Yaani watu wote wale 5,000 unaowafollow, kuna kitu ambacho unajifunza kutoka kwao? Mimi nawashauri tu vijana kwamba watumie mitandao ya kijamii vizuri. Hii mitandao ya kijamii ukiitumia vizuri itakusaidia kupiga hatua. Wapo ambao wamefanikiwa kwa kutumia hii mitandao ya kijamii na wanajiingizia pesa sana. Cha ajabu, vijana wengi wanashinda kushabikia wale ambao wenzao wanaingiza kipato, lakini yeye haingizi chochote, kama unavyosema kwamba ananunua tu kifurushi, anaisha tu kuangalia vitu vya kijinga kijinga kwenye mtandao, hafuatilii vile vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikamjenga, ambavyo vinaweza vikamsaidia. Anaamka na udaku, yani yeye anaweza kashinda tu na udaku. Sawa, hukatazwi kuchungulia huo udaku kama unaona kwa namna moja ama nyingine unakusaidia, lakini je, unapiga hatua? Mimi kuna msemo mmoja huwa nawaambia, anasema usihesabu hatua za mwingine tu, hebu hesabu na za kwako, kwa sababu kila siku kama utakuwa unahesabu hatua za mwingine, mwisho wa siku utajikuta umegonga ukuta. Maana unaweza kushangaa mwenzio amepotea, wewe bado unaendelea kuhesabu hatua zake, alafu humuoni. Wewe kila siku unahesabu hatua za Diamond Platnumz, Kila siku unahesabu hatua za Harmonize. Wewe lini tutahesabu hatua zako? Kwa hiyo unapohesabu hatua za wengine, hesabu na hatua zako. Je, na wewe unasogea? Kwa mimi nawashauri vijana watumie hii mitandao ya kijamii vizuri. Kuna peji nyingi sana ambazo zinatoa hizi elimu kwa vijana, kwa mabinti, kwa kina mama wote. Na hii sio tu vijana peke yao. Mitandao sasa hivi hata wamama, hata wanawake, unakuta kuna mwanamke yani yeye akiamka, yani hata mkikutana naye mahali, hey, jamani sijui fulani kafanya moja mbili, ni skendo tu za mtaani. Sasa unajiuliza, hey, huyu naye at this age anazungumzia vitu kama yani vitu vya watoto wadogo wadogo wanavyovifanya. Unabaki tu, hey, kwa kweli hapana, sio vijana peke yao. Yani jamii tu itambue umuhimu wa kuitumia mitandao ya kijamii vizuri.
Shukrani sana, muda unakimbia sana, lakini wa vijana wanasema kwamba madam una madini, kwa maana unaongea mpaka natamani muda usituishie. Labda tukisalia hapo kwenye mitandao ya kijamii, unadhani mitandao hii ya kijamii ina nafasi gani katika kumjenga mwanamke?
Ina nafasi kubwa sana. Kwenye hii mitandao ya kijamii kuna watu wanafanya biashara, wale wanaoitumia vizuri kutangaza biashara zao wanafanya biashara sana. Na baadhi yao wana changamoto moja wanawake. Mimi nawashangaa sana. Yaani mtu anafanya biashara, lakini kwenye page yake ile ya biashara, leo asubuhi ameposti anauza vitenge. Kesho anaposti yuko na mume wake. Kesho anaposti, yani hajui kutofautisha page ya biashara ni hipi, page ambayo inahusiana na personal issue zako ni zipi, kwa sababu biashara yako haina connection na mapenzi yako. Labda wewe unapendwa sana kuonyesha kule. Kwa hiyo concentrate na vile vitu vya msingi kwenye zile page. Kama ni biashara, basi tengeneza page yako ya biashara, fanya biashara, utafanikiwa sana. Kama ni mambo yako ya personal issue zako, basi tengeneza page ambayo inahusiana na vitu vyako vya msingi. Kwa sababu vitu vyako, kwa mfano wewe ukipata kashfa, umeharibu na biashara yako yote. Kwa sababu kwenye page yako kashfa zako zitaingia humo humo na biashara zako na zenyewe zitaingia humo humo. Kwa hiyo watumie hii mitandao ya jamii kukuza biashara zao, kukuza kazi zao. Kama unatoa huduma, tumia mitandao yako ya kijamii kutengeneza ile au kutangaza ile huduma yako. Kama ni biashara, tumia page yako kutangaza ile biashara yako. Mimi naamini watafanikiwa sana. Wengi sasa hivi wamehamia online. Wanaona nani anaenda dukani. Na wengi wamekaa sasa hivi, mtu anatoa anaangalia, anaagiza niletee pochi, utaniletea wapi? Niletee sio kitu gani? Utaniletea, kwa sababu anatumia hii mitandao ya kijamii. Watu wengi sasa hivi wamehamia humo, wanashinda kwenye simu. Yaani kuna mtu anashinda kwenye simu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haendi hata sokoni. Na sasa hivi huduma zipo. Ukitaka kuhudumiwa vitu kutoka sokoni utaletewa. Kwa hiyo basi watumie kutangaza kazi zao kwenye hii mitandao ya kijamii, watafanikiwa sana.
Shukrani sana. Kwenye hili hili suala la mitandao ya kijamii, tumeshaona mafanikio makubwa sana na nguvu kubwa sana ya mitandao ya kijamii, wewe mwenyewe ukiwa shuhuda hasa katika taasisi yako ambayo unaiendesha.
Ndiyo.
Huenda hujafanya bado, lakini labda umeshafikiria kutoa elimu kwa wanawake kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii?
Ndiyo. Ndiyo. Mara moja moja huwa naiweka, japokuwa sija concentrate kwenye kutoa elimu ya mtandao peke yake, hapana. Huwa nafundisha vingi. Na katika vitu ambavyo navifundisha pia huwa nafundisha sana kuhusu matumizi ya mtandao. Mara nyingi kwamba wanawake waitumie hii mitandao vizuri. Huwa naitoa, lakini sijaweka kabisa kwamba labda sasa naweza wiki hii yote nikazungumzia madhara ya mitandao ya kijamii, though naweza. Naweza pia kufanya hivyo.
Tuzungumzie sasa kwa upande wa kuwafikia watu. Kuna watu saizi hapa wanakutazama na huenda wamevutiwa sana na kitu ambacho unakifanya.
Ndiyo.
Na wewe mfumo wako ni kutoa elimu kwa watu ambao tayari wako kwenye vikundi. Labda utaratibu upi wanaufanya, wanakupataje labda kwa mawasiliano na vitu kama hivyo, labda ili uweze kuwafikia na kuwapa elimu ambayo unaitoa?
Sawa kabisa. Kwanza wanaweza wakanifollow Instagram, kule madarasa nayatoa karibu kila siku. Labda siku nikibanwa sana, lakini kila siku kuna madarasa naendelea kutoa. Nyumba ni Mwanamke, akaunti yangu inaitwa hivyo hivyo. Nyumba ni Mwanamke Official. Na Facebook Violet Konyani. Na namba yangu ambayo huwa naitumia, huwa wananipigia ni 0758 59 32 20.
Wananipigia au wananitumia ujumbe WhatsApp, hata ujumbe wa kawaida kwamba madam, tunakuhitaji, labda tuna kikundi chetu mahali fulani. Kwa sasa hivi nafanya sana hapa hapa Dar es Salaam, hasa siku za weekend, kwa sababu mimi pia nafanya kazi.
Mhm.
Kwa hiyo nakuwa kazini Jumatatu mpaka Ijumaa.
Mhm.
Kwa hiyo wakinihitaji Jumamosi nakwenda, wakinihitaji Jumapili nakwenda.
Mhm. Mhm.
Kwa mikoani wanisubiri nikiwa likizo. Nikiwa na likizo yangu official ile ya kazini, basi wa mikoani nawatembelea sana.
Mhm. Aha. Labda ungerudia tena ile namba, huenda kuna mtu ameisahau au katika kunakili
Ndio.
amepitwa labda na namba moja au mbili.
0758 59 32 20.
Mhm. Shukrani sana. Kabla hujatoa wito, nina swali moja. Ningependa kufahamu wewe ni mwalimu, unafundisha masomo gani?
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na geography, lakini sasa hivi nafundisha sana Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Yes.
I say. Mimi mawazo yangu yote labda unafundisha hata uraia au masomo fulani ya social ambayo walau yanahusiana na vitu ambavyo unavifanya.
Ya kitu cha nafundisha Kiswahili, lakini madarasa yangu wanafunzi nao wafundisha. Waga nikifundisha kipindi changu lazima nipate muda wa kuwafundisha maisha. Yaani hivyo, yani nafurahia sana.
Mhm.
Lazima tu nichomekee kitu kwamba unajua ndoto yako, unajua hivi na hivi na hivyo. Kwa hiyo mimi ni mwalimu tu wa darasani, sipendi tu kumfidi mtoto tu yale masomo ya darasani, napenda pia kumsaidia. Na bahati nzuri pale kazini kwangu mimi nalea watoto wa kike.
Mhm.
Kwa hiyo napenda sana ile kitu kwa sababu iko kwangu.
Mhm.
Iko kwangu. Kwa hiyo nawafundisha pia na mambo yanayohusiana na nini mtoto wa kike anatakiwa kufanya, ajilinde vipi, afanye nini.
Kuna sehemu kwenye Kiswahili ni tamu sana, fasihi, kwa pale najua unapata wakati mzuri
Yes, fasihi, pale ndo pazuri kabisa.
wa kuwaelimisha wanafunzi kuhusiana na maisha, kwa sababu ni maisha ambayo tunayaishi kiuhalisia.
Yes.
Kwa kumalizia, tuna dakika moja hivi, una wito gani kwa wanawake?
Kabisa. Ndio. Nawaambia wanawake waache hofu, waache uoga, wasiogope. Hakuna mwanamke anashindwa kitu. Mwanamke bwana akiamua kusimamia jambo lake au akiamua kusimamia ndoto yake anaweza. Shida moja tu nyingine inayowafanya wanawake washindwe kujiamini, wamezungukwa na watu ambao sio sahihi. Wanawake wana rundo la marafiki ambao saa nyingine wanawarudisha nyuma. Na mimi pia ni mwandishi wa kitabu. Bahati mbaya sana leo nimeviandaa vitabu vyangu nikavisahau.
Aha.
Kitabu changu cha kwanza kimeshatoka, kinaitwa Aina za Marafiki.
Mhm.
Kizuri sana, kinaelezea namna gani unaweza ukaishi na rafiki wa kila aina, na je, rafiki huyu ana mchango gani wa kukufanya wewe usonge mbele au urudi nyuma. Kwa hiyo nawaambia wanawake wasiogope, wazungukwe na watu sahihi ili waweze kutimiza ndoto zao. Changamoto zipo, kazi za nyumbani zipo. Hata mimi ni mwanamke, nafua, nafanya kazi za nyumbani zote, lakini kwa nini nakwenda kazini? Kwa nini naendesha taasisi? Kwa sababu naamini katika ndoto nilionayo. Kwa hiyo wana ndoto, basi waishi zile ndoto zao. Changamoto zipo ili zitukomaze tuweze kusonga mbele.
Shukrani sana Bi Violet Konyani. Bila shaka mtazamaji umepata kujifunza mengi sana kuhusiana na Nyumba ni Mwanamke, taasisi ambayo inaamsha uelewa kwa wanawake, lakini pia kuwaelimisha namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba. Tulikuwa naye Violet Konyani ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Nyumba ni Mwanamke, na nikushukuru sana Violet, ulikuwa ni wakati mzuri sana kuwepo nawe katika kipengele hiki cha Jahara. Mtazamaji, na kusihi endelea kusalia nasi hapo baadaye, muda mfupi tu tutakuwa naye Akley Mkumbata kwa ajili ya dondoo za habari. Mimi ni Imani Henrick.